The Storybook.
Leo nitawasimulia moja kati ya simulizi ambazo kwa hakika nitazikumbuka mpaka siku ile ya mwisho nitakapofikwa na umauti. Kama nilivyopata shida wakati naandaa simulizi ya kafara za siri za Freemasons, ndivyo nilivyopata shida kuandaa simulizi hii ya uchawi. Lakini simulizi hii kabla ya kuiandaa imeongozwa na udadisi uliotokana na maswali matano. Nilianza kwa kujiuliza, uchawi ni nini? La pili nikajiuliza, aliyegundua uchawi ni nani? Na swali la tatu nililojiuliza, nguvu za wachawi zinatoka wapi? Wachawi wanapiga fimbo juu ya kaburi na maiti inatoka chini ya futi 6 na kupanda juu. Je, kweli uchawi ni kitu kibaya?
Wale wana miko yao, ukishaingia tu kwenye ile miko yao, kuwe na mafanikio kusiwe na mafanikio, wewe kutoka inakuwa ni ngumu.
Kila unapotajwa uchawi lazima mwanamke atahusishwa zaidi. Hili likanipa shida. Ni kwa nini wanawake wahusishwe zaidi na uchawi?
Katika 100%, sawa, labda unaweza kukuta 30% ni wanaume, 70% wachawi ambao ni wanawake.
Haya maswali matano ndio msingi wa simulizi ya leo.
The Storybook.
Uchawi ni vitu ambavyo vya kiasili ambavyo watu wanatumia mitishamba, na ni vitu ambavyo vingine tunavyo katika maungo yetu. Kila kitu ambacho kiko duniani kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila kitu ambacho kiko, hakuna mchawi akaja na kitu chake, kwa sababu mchawi ameumbwa na Mungu. Jambazi ameumbwa na Mungu, sawa. Mizimu imeteremshwa na Mungu, sawa. Mizimu inakuwa ipo aina nyingi, kwa sababu kuna mizimu, sawa, ya tiba ambayo hata sisi waganga tunaitumia kwa ajili ya kupata nini, muongozo kwa ajili ya kutibu, sawa. Na katika hiyo mizimu iko ambayo mibaya, ambayo imehasi, sawa, ambayo pia wao sasa wale ndo ambao imekuwa kama wachawi, kwa sababu hata mimi hapa mganga ambayo kazi yangu ni kuagua, sawa, ni kitu kidogo tu ambacho kinaweza kikanisababisha mimi niwe mchawi, na kitu kidogo ambacho kinasababisha mimi niwe muuguzi, sawa, kwa sababu vitu anavyovifanya mchawi sio kwamba mimi nashindwa kuvifanya. Kwa hiyo sasa wachawi ni ambao wao wanakwenda kinyume na zile taratibu za kimizimu za kimatibabu. Kwa hiyo sasa ile mizimu baada ya wao kuitumia vizuri wanaigeuza sasa, na mizimu ndiyo inayoelekeza sasa dawa, kwa sababu sisi sote wakati huo tunatumia hizo mizimu. Bwana, dawa hii itatibu, dawa hii ni mbaya, ambayo hii ukiichukua ukitengeneza inaweza ikamzuru mtu, inaweza ikamfunga mtu, inaweza ikamvunja mtu miguu.
The Storybook.
Iko makala moja itwayo Angel Harut and Marut, City of Babylon, The Origin of Magic. Inasimulia asili ya uchawi kama ilivyoandikwa kwenye maandiko ya dini ya Kiislamu. Makala hiyo inasema kwamba uchawi ulishushwa duniani na Mungu mwenyewe aliyewatuma malaika wake wawili katika mji wa kale, mji wa Babylon huko Iraq ya sasa. Malaika hao waliitwa kwa majina ya Harut na mwingine Marut. Mji wa Babylon ni mji wa kale kweli kweli. Ulikuwapo zamani sana, hata kabla ya uwepo wa Ibrahim baba wa imani, na hata kabla ya ujio wa Nabii Musa au Mfalme Suleiman.
Mungu aliwashusha malaika hao Harut na Marut, wakiwa wanaujua uchawi vizuri sana, na siri ya nguvu za uchawi wao ilikuwa ni maarifa ya binadamu kuweza kuwatumia majini. Basi malaika hao Mungu akawapeleka kuishi na watu wa Babylon, na malaika hao wakawaambia watu kuwa wanaweza kuwafundisha sanaa ya uchawi. Lakini mtu alipowafuata malaika hao ili afundishwe, basi wale malaika kwanza walimpa onyo kali kwa kumwambia, inna ma nahnu fitnatun fala takfun, hakika sisi ni mtihani kwenu toka kwa Mola wenu, kwa hivyo msije mkamkufuru Mungu kwa mtakavyojifunza kutoka kwetu. Lakini kwa bahati mbaya wale watu wa Babylon wakajifunza uchawi, lakini wakautumia kwa hasara na wala sio kwa mambo ya faida kwao. Wakautumia kuwafitinisha watu, kuvunja ndoa za watu na kuwapa watu maradhi. Lakini Mungu anasema hakika uchawi unamdhuru zaidi mchawi mwenyewe kuliko yule aliyerogwa, kwa maana mchawi hupoteza kabisa imani ya Mungu, na hiyo ni hasara kubwa kuliko ugonjwa aliorogewa mtu. Na maandiko ya dini ya Kiislamu yanasema kuwa hakika mshirikina atakuwa kwenye hasara kubwa siku ya Kiyama, na kwa hakika stahiki yake itakuwa ni moto wa Jahannam tu. Rekodi zinatofautiana juu ya lini uchawi ndio ulianza kuwepo. Kwa wafuasi wa imani ya Kikristo, maandiko ya mwanzo kabisa kuwataja wachawi yanakadiriwa kuandikwa miaka 931 au miaka 721 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Wachawi wanatajwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza, pale Mfalme Sauli alipoenda kwa wachawi wa Endori ili wamsaidie kuitisha roho ya Nabii Samueli akitaka imsaidie kushinda vita dhidi ya Wafilisti. Kwa hivyo, kwa simulizi hizi mbili za dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, tunaweza kupata jibu kuwa uchawi ni sanaa iliyozaliwa kale.
Wachawi kula nyama za watu, kuruka, kama unasikia wanachukua si mafuta ya watoto, sijui ndo ugeuza ungo, kufanya nini, ni vitu ambavyo wanavifanya katika jamii. Na mara nyingi huwezi kuwa mchawi. Sawa? Unaambiwa siku zote ukitaka uwe mchawi lazima utoe cha kwako kwanza, unachokipenda. Mfano una mtoto ambaye unajua huyu unampenda, sawa, wanakupa masharti magumu. Bwana wewe si unataka kidogo na wewe uwe konki kidogo usiku na hivi na hivi, tunamtaka yule. Na kabla wewe hujaingia katika hayo mambo, sawa, kwa sababu wale wataanza kukupeleleza, wataanza kuwa na wewe, watakuwa marafiki zako, kwa sababu mtu anaanza wewe tu watu wako wale mashoga mashoga wako wa karibu, huyu mzee fulani, huyu rafiki yangu, rafiki yangu anapokuja kukutembelea mle. Kwa hiyo wale ndio chanzo cha kutaka na wao wakuingize katika kile kikosi chao. Sasa wana mambo yao mawili, watakutokea usiku, bana mzee fulani au bibi fulani, bana kuna 1 2 3, watakuja kama kwenye njozi kidogo, alafu wanakuambia usiongee. Sawa? Watakuja mara ya kwanza, ya pili, kama mara tatu. Sasa kama kuna wengine vile vitendo huwa hawavitaki kweli kweli, anakuja anaongea. Akishaongea ndo unakuta sasa wanachomfanya wanamtia labda upofu, au wanaweza wakamtia ububu, mtu akapata stroke ya ajabu akaanza kuumwa. Sawa? Kwamba huyu ana siri nyingi, ataendelea kuziongea na kuziongea. Kwa hiyo kabla hajaanza kututaja fulani na fulani, wanakufanyia hivyo. Kwa hiyo wale wana miko yao, ukishaingia tu kwenye ile miko yao, kuwe na mafanikio, kusiwe na mafanikio, wewe kutoka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo itabidi wewe sasa uendelee kuwa adui na uendelee kuwa mbaya katika kile kikundi, na watakupa sasa kwamba naye sasa hapa kwa sababu ushaingia na tushakubaliana, tushafunga mikataba, sasa hivi sisi tunamtaka huyu mwanao, sasa tukupachikie cheo fulani ambacho iko wewe ukikipata utakuwa 1 2 3.
The Storybook.
Duniani wamewahi kupita wachawi vyuma waliowahi kusumbua kwelikweli, lakini jina la mchawi maarufu zaidi duniani ni mwanamke mchawi Ursula. Jina lake maarufu zaidi ni Mother Shipton au maarufu kwa jina lingine la Ursula. Mother Shipton au Ursula alikuwa ni mchawi aliyebobea kwenye kupiga ramli karne ya 16.
Alizaliwa kutoka kwa mama na baba ambao walikuwa ni wachawi wa kutupwa pia. Mama yake Ursula alimzaa akiwa na umri wa miaka 15 na alikuwa maskini sana kiasi Ursula alilelewa katika mapango. Baadaye mama yake alifariki na Ursula akabaki peke yake. Tegemezi lake pekee kilichomlinda katika maisha yake ilikuwa ni nguvu za uchawi. Ursula alikuwa ni mwanamke mchawi mwenye sura ya kutisha. Mfanano wa sura yake ndio umetumika kutengeneza picha na katuni nyingi za sura za wachawi. Ursula alikuwa na pua kubwa iliyochongoka kama msumari. Mgongo wake ulijikunja kwa kibiongo kikubwa na miguu yake ilikuwa ni ya matege yaliyopinda haswa. Huyo ndiye mwanamke mchawi anayetajwa na historia kuwa alitabiri vitu vingi vikubwa duniani na vyote vikatokea. Inasimuliwa Ursula ndiye mtu wa kwanza kutabiri kuwa duniani kutakuja kuwako na internet. Pia Ursula alitabiri juu ya tukio la Waingereza kulipiga jeshi la Hispania na baadaye meli za Waspaniola kupigwa na kimbunga cha bahari na meli zao nyingi kuzama, tukio maarufu la kihistoria liitwalo Spanish Armada. Pia mchawi Ursula alitabiri juu ya The Great Plague of London, yaani mlipuko wa ugonjwa wa Babon ambao uliua robo ya watu wa mji wa London kati ya mwaka 1665 na mwaka 1666. Pia mchawi Ursula alitabiri juu ya kunyongwa kwa Mary Queen of Scots, yaani kunyongwa kwa Malkia Mary wa kwanza wa Scotland. Haya yote aliyatabiri mwanamke mchawi Ursula na yote yakatokea. Huyu mwanamke ndio mchawi maarufu zaidi duniani, lakini wala hakumbukwi kwa kula nyama za watu au kuwaficha watu misukule au kumtupia mtu jini. Anakumbukwa kwa mambo makubwa ikiwemo kutabiri ujio wa internet duniani tangu enzi za maisha yake karne ya 16. Ni kwa nini nimekupa simulizi hii ya Ursula? Funzo lililopo hapo ni kwamba labda uchawi wenyewe sio shida, ila shida ni kwamba aliye nao ameamua kuutumia vipi.
Yaani uchawi bwana hauwezi kupungua, bali teknolojia ndio inazidi kubadilika. Yaani wanazidi kuongeza mbinu za kuweza kufanya uchawi. Unaona? Kwa hiyo uchawi sio kwamba unapungua, wanaongeza mbinu mpya. Kama watu walikuwa wanaijua mbinu hii, kwa hiyo na wao wanakwenda na teknolojia nyingine za kichawi. Kwa sababu zamani, kama nilivyokuwa nimesema zamani, wachawi wengi walikuwa ni wazee. Sasa hivi wa vijana wengi ndio asilimia kubwa ni wachawi kuliko wazee. Kwa hiyo hata mimi mara nyingi sasa hivi ninapokuwa nakwenda kupambana nao, naenda kupambana nao vijana wenzangu ambao ndio magwiji. Sijui umenielewa. Yaani hao ndio wanaongoza sasa hivi katika masuala ya kichawi na ndio wanaruka kweli kweli. Kwa hiyo na vijana na wao wameikubali ile kazi.
The Storybook.
Ziko jamii ambazo kwa wao uchawi ni jambo la thamani kubwa. Mfano, mmeshawahi kusikia habari za kijiji cha wachawi kiitwacho The Land of Black Magic? Kaskazini mashariki mwa nchi ya India, katika wilaya ya Morgaon, kipo kijiji chenye historia nzito ya vitendo vya kichawi. Kijiji hiko kimebatizwa jina la ziada, wanakiita The Land of Black Magic. Japo jina halisi la kijiji hiki ni Mayang. Inaaminika hata hilo jina la Mayang linatokana na neno katika lugha ya kale iitwayo Sanskrit, neno Maya likiwa na maana ya mauzauza. Tamaduni katika kijiji cha Mayang ni tofauti na tamaduni za jamii nyingine. Wazee wa kijiji hiki huwarithisha mikoba ya uchawi vijana wao, kama ambavyo kwa jamii zingine wazee hurithisha mali na mashamba. Kwa wao uchawi ndio utajiri au mali iliyo ya thamani zaidi. Matukio ya kutisha yamekuwa yakisimuliwa kama habari za kawaida kabisa katika kijiji hiki cha Mayang. Watu waovu kama vile wezi, adhabu yao ni kugeuzwa kuku au bata. Hakuna anayehangaika na wewe eti twende polisi kisha tukasumbuane mahakamani. Pia watu wengi sana wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kimauzauza, jambo ambalo linaashiria katika kijiji cha Mayang mamia ya watu walikuwa wamefichwa kama misukule. Kama mtu akipoteza kitu, basi wazee wa kijiji huchukua ua na kuliweka katika bakuli la chuma, Kisha bakuli huwekwa chini na lenyewe litaanza safari. Bakuli litatembea hadi kufikia katika nyumba au eneo ambalo mali iliyoibiwa itakuwa imefichwa mahala hapo. Katika kijiji cha Mayang, jani linaweza kugeuzwa samaki, mtu kuwa ndege au mnyama. Ni vitu vya kawaida kabisa. Ipo hadithi inayosimuliwa sana katika kijiji cha Mayang, hadithi ya kisa kilichotokea miaka ya kale mwaka 1337. Jeshi kubwa la Muhammad Shah aliyekuwa mtawala wa Gujarati lililokuwa na wanajeshi wapanda farasi zaidi ya 100,000. Wanajeshi hao walipokuwa eneo la mpakani mwa kijiji cha Mayang, wote walitoweka na kupotelea kusikojulikana. Hakuna lingine linaloonekana kuwa na maana hapa zaidi ya kuwa jeshi zima la Mfalme Shah wa Gujarati lilipotezwa na wachawi wa kijiji cha Mayang. Hiki kijiji hadi hii leo bado kipo. Watalii huenda kutembelea na kujifunza historia yake. Hadi leo hii wachawi ni watu muhimu zaidi katika kijiji cha Mayang.
Unajua ulimwengu tunaoishi sisi ambao sio wachawi ni ulimwengu mwingine, na ulimwengu wanaoishi wachawi ni ulimwengu mwingine. Ni vitu vile tofauti. Utajiri wao hauko hapa. Sawa, wao utajiri wao uko usiku na uko angani na uko kwa kificho. Kwa hiyo wewe ukimuona unamuona maskini, lakini mchawi ni tajiri. Kwa hiyo ana mambo yake. Wao huko wanapokutana wana utajiri wao, na utajiri wao wenyewe wanajua huyu ana utajiri wa kiasi gani, huyu anamiliki kitu gani, huyu anamiliki kitu gani katika ulimwengu. Kwa hiyo wao waliamua kujitoa na sisi, na ndio maana wao mambo yao wanayafanya kwa siri. Kuna pointi ambayo najua watu wengi waga wanajiuliza sana, kwa nini mchawi haendi benki, sijui kwenda kuchukua hela na mahela anayaona, sijui na nini na nini. Watu wengi sana, kwa nini mchawi anakuja kuniwangia hapa, mimi nimeweka mabunda yangu ya hela, kwa nini yeye hakuyachukua yale? Kwa nini tu kaja kaniloga mimi? Sawa. Wao hivyo vitu hawana time navo, wao wana shida na mwili wako tu. Sawa. Yaani wao sio kazi zao. Sawa. Wako uchawi labda wa majini wale machuma urete, wale ndio wanakudili na hela, wale hata mabenki unaona wale makashia wenyewe wanapata shoti kila kukicha. Yaani huko katika sehemu zao wao wanazoishi wana mambo mengi, wana mashamba, wana nyumba huko. Sawa, wana vitu vingi vingi tu, wana madhahabu, wana nini. Kwa hiyo wao wanakapotoa tu wametoka tu wamekwenda katika sehemu zao huko, na wao wanafanya nini? Wanatamba. Kwa hiyo ndio saikolojia zao ambazo jinsi zilivyo huko katika sayansi zao. Kwa hiyo kwa hapa wewe ukimuona unamuona rofa, unaweza ukamkuta kibarazani hapo ukamuona huyu bonge ya rofa, afu ukamdharau, alafu naye akakudharau, akakuona wewe ndio una kitu zaidi ya yeye. Wao nyumba zao zinakuwa sana sana wanakuwa katika maeneo haya ya maground, na nyumba zao wao hazijengwi kama hizi za kwetu za tofali. Sijui umenielewa. Wao wana nyumba zao wenyewe ambazo wao wanapokuwa wameruka, labda hizo wanaweza wakachagua wakaenda sehemu labda kwenye uwanja yule ambao uko open, wakaweka pale vitu vyao. Sawa? Wanaweza katoka hapo wakaenda zao kwenye mashamba. Wanaweza katoka zao hapo wakaweka nyumba zao, kama ni mfano wa gorofa wakaweka juu ya mwembe mkubwa au mbuyu, wakaweka nyumba zao, wakawa wanatulia kule, na kule ndo sehemu zao ambao wao wakikaa kule wanapiga vipenga vyao, mfano vile usiku wakipiga wanaitana wakiwa juu, bwana mimi nipo mwembe fulani hapa gorofa fulani, wenyewe wana majina yao. Lakini wakishamaliza kule ulimwengu wao ule, wanarudi wana timing zao. Sawa. Kwa hiyo wanarudi katika mazingira yale ya kawaida. Kwa hiyo huku wanapokuja wanakuja kama kutu enjoy.
The Storybook.
Na katika nchi ya Uingereza iko historia moja maarufu sana kuhusu kesi kubwa iliyosababisha vifo vya wachawi wengi, maarufu kwa jina la Salem Witchcraft Trials. Mwanzo wa shitaka hili ilikuwa ni Januari mwaka wa 1962. Mtoto wa waziri wa mji wa Salem, Samuel Parris, binti aliyekuwa akiitwa Elizabeth na binamu yake Abigail Williams, ambao walikuwa na umri wa miaka 9 na mwingine miaka 11, walipatwa na ugonjwa wa ajabu. Watoto hao walipata shida mfano wa wenda wazimu waliorukwa na akili. Walikuwa wakipiga mayowe huku wakitamka maneno yasiyoeleweka na kufanya vurugu nzito kwa Kwa kurusharusha vitu huku wakiikunja miili yao kwa namna ambayo isiyo ya kawaida. Mtu mmoja alipowafanyia vipimo kwa namna yake akasema mabinti hao walikuwa wakiendeshwa na mapepo ya uchawi. Februari 29 mwaka 1962, mbele ya mahakama na mahakimu Jonathan Corwin na John Hathorne, mabinti hao Elizabeth na Abigail waliwashutumu wanawake watatu kuwa ndio waliowafanyia hila za kuwaroga. Wanawake hao waliotajwa, mmoja wao alikuwa akiitwa Tituba, alikuwa ni mtumwa wa baba yao, na mwingine aliitwa Sarah Good aliyekuwa ombaomba asiye na makazi, na watatu aliitwa Sarah Osborne, alikuwa ni bibi kizee na maskini wa kutupwa. Machi 1 mwaka 1962, wanawake wote hao watatu walipelekwa mahakamani na kuhojiwa mbele ya mahakimu, na wote walikataa kujihusisha na imani za kishirikina isipokuwa Tituba aliyekuwa mtumwa wa Paris. Yeye alikiri kuwa ni mchawi na aliwadhuru watoto hao. Tituba akajitia hatiani yeye na wale wanawake wenzake wawili, na mara baada ya tukio hilo palitokea hali ya taharuki katika mji wa Salem, ikapelekea watu wengi kuzua mashtaka kuwatuhumu kwa uchawi watu wengine. Juni 10 mwaka 1962, mahakama ya mji wa Salem ikaanza kutoa hukumu za watu kunyongwa kwa wale waliowaona kuthibitika kuwa ni wachawi. Kwa hivyo kuanzia Februari ya mwaka 1962 mpaka mwezi Mei wa mwaka huo, wananchi waliojawa na hasira kali walikuwa wakikusanyika katika mji wa Salem kushuhudia mashtaka ya watu zaidi ya 200 waliotuhumiwa kwa makosa ya kutisha ya uchawi, mashtaka ambayo yaliishia kwa watu 30 kukutwa na hatia ya kuwa wachawi, na 19 kati ya hao walikutwa na makosa mazito ya kutumia nguvu za giza kuwadhuru watu wa mji wa Salem, na hukumu yao hao watu 19 ilikuwa ni kunyongwa hadi kufa. Tangia hapo kukawa na mfululizo wa kunyongwa kwa wachawi mpaka wakafikia watu 19, na 14 kati yao walikuwa ni wanawake, watano wakawa ndio wanaume.
Kwanza niseme kitu kimoja katika swala la wachawi, kwa asilimia kubwa, yani mfano katika 100%, sawa, labda unaweza kukuta 30% ni wanaume, 70% wachawi ambao ni wanawake. Yani wanawake ndio kipaumbele sana katika makundi hayo ya kufanya hivyo, tofauti na wanaume. Yani hiyo ndio maana hata mimi napokuwa labda naenda mitaani kunyoa, napokamata wachawi, naweza nikakamata wachawi wa kike labda aiza watano, wanaume nikakamata wawili.
The Storybook.
Mwaka 1487 waandishi wawili wa vitabu Heinrich Kramer na Jacob Sprenger waliungana kuandika kitabu kilichoitwa Malleus Maleficarum, katika tafsiri ya Kiingereza The Hammer of the Witches, au kwa Kiswahili Nyundo ya Wachawi. Kitabu hiki kiliandikwa ili kupambana na uchawi unaodhuru. Neno Maleficarum lina maana ya uchawi unaodhuru, na hiki kitabu kiliandikwa kiwe ndiyo nyundo ya kuponda na kuharibu uchawi wa namna hiyo. Kramer na Sprenger waliandika juu ya imani za kishirikina na wakaandika namna kadhaa za kuweza kuwagundua wachawi, hukumu zinazowastahili wachawi na namna ya kuwaua sawasawa na makosa yao. Kitabu kilikuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa imejikita katika kuweza kuthibitisha kwamba imani za kishirikina zipo ama uchawi upo, na wale wanaoziamini na kuzitumikia wameweka mikataba na shetani. Hii sura ilidhamiria kuwatoa ubishi wale wote waliokuwa hawaamini kwamba uchawi upo. Sura ya pili ya kitabu hiki ilitamka madhara yote yanayosababishwa na uchawi, ikiweka uthibitisho wa jinsi imani za kishirikina zinavyoumiza jamii na kwamba uchawi si kitu kizuri. Na sura ya tatu ya kitabu hiki iliweka mpangilio wa hatua za kufuata katika kuchunguza uchawi, njia za kuwakamata wachawi na namna ya kuwaadhibu ipasavyo wachawi wote. Waandishi wa Malleus Maleficarum waliweka bayana kwamba asilimia kubwa ya wachawi ilikuwa ni wanawake. Waandishi hawa walisema ubaya na uzuri katika mwanamke unaweza kufikia kiwango cha juu zaidi, ila wanaume wengi mara nyingi huwa na tabia za katikati, sio nzuri sana wala si mbaya sana.
Na waandishi hao wakaendelea kwa kusema, ubaya ukiwa kwa kiwango cha juu ndani ya nafsi ya mwanamke inampelekea mwanamke kuwa kiumbe rahisi zaidi kuingia katika uchawi. Kitabu hiki kilipelekea sintofahamu katika miaka ya 1400. Watu wengi waliotuhumiwa kujihusisha na imani za kishirikina walipigwa na kuteswa mpaka wakakiri kujihusisha na matendo ya kichawi, na watu hao wakajikuta wakiishia kwenye hukumu ya kifo. Karne ya 15, muda wa karne nzima, wachawi walikamatwa, kuteswa na kuuawa kwa kunyongwa, wengi wao wakiwa ni wanawake. Wahanga wakubwa zaidi walikuwa ni wanawake wasioolewa au wajane na vibibi vizee. Hiki ni kitabu ambacho kama utakisoma kitakupa elimu kubwa kuhusiana na mambo ya kishirikina ama mambo ya uchawi. Hapa tusingeweza kukisimulia chote mwanzo hadi mwisho.
The Storybook.
Kwa watu waliowahi kusafiri na kwenda Marekani katika jimbo la Virginia, mtakuwa mnafahamu au labda mmewahi kusikia iko barabara inayoitwa Witch Duck Road. Barabara ya Witch Duck ina kisa ndani yake. Kwa wanaojua Kiingereza kwa ufasaha watakuwa wameshaelewa neno lenyewe Witch Duck. Kisa cha barabara hii kinaanzia mwaka 1706. Hapo Virginia alikuwapo mwanamke mmoja aliyekuwa akiitwa Grace White Sherwood. Huyu mwanamke alikuwa ni mkunga, lakini aliishi maeneo ambayo baadaye majirani zake walimpeleka mahakamani na kumshtaki kwa kosa la kuwa mchawi. Grace Sherwood, majirani zake walimlalamikia ya kwamba usiku mwanamke huyu huwa anabadilika na kugeuka kuwa paka. Halafu wakasema huwa anafanya vimbwanga vya kishirikina ambavyo vinaharibu mazao yao ya mashambani. Uchawi wake unaua mifugo yao hasa nguruwe, na pia anawadhuru hao majirani zake. Kwa hivyo Grace Sherwood akapelekwa mahakamani. Hivi polisi wangewezaje kuchunguza na kugundua kama ni kweli Grace Sherwood ni mchawi? Kwa hivyo mahakama ilishindwa kupata ushahidi wa kuthibitisha hatia ya Grace. Busara za wazee wa mahakama zikatoa shauri ambalo nalo likaja kuzua kizaazaa zaidi. Wazee wa mahakama wakasema Grace Sherwood achukuliwe na kupelekwa kwenye mto. Halafu wakifika pale mtoni wamtose kwenye maji kumzamisha. Na kama itatokea Grace Sherwood akazama kwenye maji kama ambavyo binadamu yoyote akitoswa kwenye maji na hajui kuogelea atakavyozama, basi Grace Sherwood atakuwa ni mwanamke wa kawaida tu, majirani zake watakuwa wamemsingizia. Lakini kama Grace Sherwood ataelea na hatozama kwenye maji, hiyo itakuwa ni dalili ama kiashiria cha kuthibitisha hatia ya Grace Sherwood ya kuwa huyu alikuwa kwa hakika ni mwanamke mchawi. Shauri lilikaa hivyo. Kwa hivyo ikafika siku ya kutekelezwa kwa hukumu hiyo. Siku hiyo ilikuwa ni Julai 10 ya mwaka 1706. Mapema asubuhi ya saa 4, mji mzima ulizizima, watu wakakusanyika kwa wingi sana kwenda kushuhudia hukumu ile ikitimizwa. Grace Sherwood akapelekwa katika mto unaoitwa Lynnhaven. Pale walikusanyika mamia ya watu wa mji wa Virginia, na pia wakawemo wawakilishi wa mahakama, wakawemo askari ama sheriffs wa mji wa Virginia, lakini pia wakawemo raia wa kawaida kushuhudia, na pia wakawemo wawakilishi kutoka kanisani.
Grace Sherwood akavuliwa nguo zote yule mwanamke, na halafu akafungwa mikono yake, kisha na miguu wakamfunga. Wakamchukua na kumwingiza kwenye kaboti kadogo, wakaenda naye mpaka katikati ya ule mto, usawa wa mita 180 kutoka nchi kavu. Hakika walifika mahala penye kina kirefu. Kisha mwanamke yule ambaye amefungwa mikono na miguu akatoswa kwenye maji. Kwenye kile kiboti walikuwemo wanawake wanne wawakilishi wa kanisa, walikuwemo wawakilishi wa mahakama na alikuwemo askari. Akatoswa kwenye maji. Grace Sherwood kwa mauzauza ambayo hayaelezeki akaelea kama boya juu ya maji. Hapo wakathibitisha ya kuwa huyu mwanamke ni mchawi. Lakini yule askari akawa jasiri zaidi, akachukua Biblia kubwa, Biblia iliyokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 6. Yawezekana ni zile Biblia zinazokuwa mbele ya makanisa makubwa kwa ajili ya kuendeshea misa. Halafu akafungwa ile Biblia kwenye shingo yake, kisha akatoswa tena ndani ya maji. Mara hii Grace Sherwood akadidimia kwenda chini ya maji. Kile kiboti na wale askari na wawakilishi wa kanisa wakageuza na kurudi. Walipofika nchi kavu muda si mrefu, Grace Sherwood akatoka kwenye maji. Halafu mara hii ametoka kwenye maji, ajabu zaidi, hakuwa na ile Biblia shingoni wala kamba walizomfunga miguuni na mikononi pia hakuwa nazo. Aliwezaje kusurvive jambo hilo? Lakini mahakama ikavua joho, ikakaa pembeni, ikalishindwa shitaka la Grace Sherwood. Kilichofuata kwa Grace Sherwood ikawa ni kuhama mji. Akahamia mahala panapoitwa Mud Creek Road. Huko akaenda kuishi mashambani. Mwanamke huyu alibaki hai mpaka mwaka 1704 ambapo mauti ulimkuta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akiwa ni ajuza wa miaka 80. Simulizi hii na iache ifungue akili yako. Uchawi upo kweli, hata maandiko ya dini yanathibitisha. Jina langu naitwa Jamal April, Professor.
The Storybook.
Oh, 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 oh yeah. Dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume. Office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Wapo Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi. Better look classic, smart and fabulous.
Kitu ambacho mimi naweza kushauri, unajua watu wengi wana matatizo mengi haswa ya kichawi. Na mfano hata hapa kwenyewe watu ambao wameweza kuangalia TV kubwa kama hii na haswa watu wanaokufuatilia, watu wengi watataka kwa nini pale ukumuuliza kitu fulani. Unajua kuna maswali mengine huwezi kuyamaliza kutokana na shida za watu. Ushauri kwanza, watu tunawashauri watu bure, hakuna gharama zozote. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji ushauri wanione mwenyewe, wanipigie simu ambazo ni 0712 55 31 69, nyingine ni 0755 63 12 91. Ushauri tutawapa bure, au atume message aeleze kitu gani ambacho kinamsibu kutokana na jambo la kichawi. Tutamshauri ni kitu gani ambacho afanye ili aondokane na hizo husuda za kichawi hata kama yuko dunia ya ngapi huko.